Wakongwe zaidi ya 500 kutoka maeneo ya Bobasi kule Kisii wamepewa msaada wa vyakula na bidhaa nyinginezo za matumizi nyumbani kwenye hafla ya kusherehekea siku ya wakongwe ulimwenguni. Aidha, wakongwe hao walielezea changamoto wanazopitia katika jamii, wakitaka serikali na washikadau kutilia maanani maswala yanayowahusu. Chrispine Otieno sasa anaarifu.
Kwa miaka mingi, wakongwe katika jamii huchukuliwa kuwa washauri wakuu wa masuala yanayoathiri maisha ya wengi. Ila kadri miaka inavyosonga, ndivyo wengi wao huwa wanadhalilishwa huku wengine wakiuawa kwa kuhusishwa na ushirikina. Ni kufuatia hali hii ambapo washikadau mbalimbali kutoka maeneo ya Bobasi, kaunti ya Kisii, walikongamana kule Nyagesa kusherehekea wakongwe. Katika hafla hiyo iliyofanikishwa na wataalamu kutoka Bobasi kwa ushirikiano na mashirika mengine ya kijamii, mamia ya wazee walifaidika na blanketi pamoja na vyakula mbalimbali.
Professionals have organized to celebrate our elderly today, and that's the reason we were here today, to celebrate with our elderly. You know, they face a lot of challenges. In the country, we have about 3 million elderly persons, and these older persons face a lot of challenges. Most people support them, their youngsters are moved to towns.
Ukosefu wa huduma bora za afya kwa wakongwe ukiwa mojawapo ya vizingiti katika maisha yao, hapa wakipata fursa adimu ya kuhamasishwa kuhusu afya yao.
And today we are here as administrators to actually take advantage of the gathering that is here so that we can sensitize members of the public on matters health, and more so recently we were tasked with the sensitization and registration of SHA.
Mwisho wa siku, densi hizi zikiwa dhihirisho tosha kwamba wazee walijawa na bashasha.
Mimi nakaa kwangu vibaya sana, mke wangu aliaga na tena mimi iko na njaa mbaya sana, lakini sasa mnanisaidia hii, nitaenda kukula.
I thank you for what you have given us, such as is this blanket. I don't know even this blanket. I wish God may bless you what you have done for us.
Kwa mujibu wa takwimu za kitaifa wa mwaka 2019, Kenya ina asilimia 3.9 ya wakongwe wenye umri zaidi ya miaka 65. Idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka maradufu kufikia mwaka 2029. Ulimwengu unapojiandaa kuadhimisha siku ya wakongwe tarehe mosi Oktoba, wakongwe hao wanazidi kutoa wito kwa washikadau mbalimbali kujali maslahi yao, kwani wengi wanazidi kuzongwa na mawazo kutokana na ugumu wa maisha kwa sasa. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Bobasi, kaunti ya Kisii.